Ninapozungumza uwepo wa Mungu, unaweza ukaniambia mhubiri wa leo hatukuelewi. Bwana asifiwe. Sijui kama nimesema majina yangu, huenda kuna watu hawanijui. Haleluya. Roho wa Mungu amenikumbusha hilo. Ninamkumbuka huyu hapa. Mzee wa kanisa anamkumbuka. Bwana asifiwe. Namkumbuka Yohana, namkumbuka mama. Bwana asifiwe. Namkumbuka na huyu ambao siwakumbuki. Naitwa Neema, nimeokoka, nampenda Yesu na nimeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uinjilisti. Bwana asifiwe. Naona kizazi kikizaliwa cha watu wanaompenda Mungu. Bwana asifiwe. Uko mahali hapa kwa ajili ya kulitegemeza kusudi la Bwana. Hauko mahali hapa kwa sababu ya kumsindikiza na kumtia moyo mchungaji. Aha. Mama mchungaji hayuko mahali hapa kwa sababu ya kukusaidia, bali yuko mahali hapa kuja kutoa hesabu yake siku ya mwisho, ya kwamba watu waliokabidhiwa misheni aliwachunga vipi. Bwana asifiwe. Na wewe umekuja mahali hapa kwa sababu ya kumtafuta Mungu, maana siku ya mwisho kila mmoja atasimama kwenye nafasi yake kutoa hesabu yake. Je, uliifanyaje kazi ya Mungu? Bwana asifiwe. Nikasikia mzee wa kanisa anatuambia ubarikiwe usipozimia moyo. Haleluya. Maana yake unapozidi kuongeza bidii kumtafuta Mungu, utaona uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaonekana kwa njia gani? Uwepo wa Mungu unaonekana katika kazi ya mikono yako. Uwepo wa Mungu unaonekana kwa sababu Mungu atakupigania dhidi ya adui zako. Bwana asifiwe. Lakini ukiwepo mahali hapa kanisani na uko nje ya uwepo wa Mungu, matokeo yake utakuwa mnungunikaji. Naongea uongo, askofu? Ukiwepo ndani ya nyumba ya Mungu ukawa uko nje ya uwepo wa Mungu, utakuwa ni mtu wa kulaumu kila siku. Hautakaa uone jema hata siku moja. Askofu akisema tunafunga siku 90, utasema mchungaji, mimi naona ni kama vile yeye hanaga kazi ya kufanya, ndio maana anatuambia tufunge. No, Roho Mungu amemuongoza kusema na wewe. Haleluya. Huyu ndio Musa ameinuliwa kwa ajili ya kuliongoza kundi la mahali hapa. Haleluya. Usipomsikiliza Musa utakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Utakuwa unasema eti wanasemaga walimuona Mungu, mbona huyo Mungu mimi simuonage? Anaingiliaga madirishani, anaingiliaga juu ya paa. Haleluya. Ni kwa sababu uko nje ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ukikaa nje ya uwepo wa Mungu utakuwa ni mtu ambaye kila siku unaiona kazi ya Mungu ni mzigo kwako. Haleluya. Utakuwa unaiona kazi ya Mungu ni kwamba kama vile huu wokovu mbona kwangu hauna ladha. Hautasikia ladha ya wokovu. Haleluya. Lakini ukikaa ndani ya uwepo wa Mungu utamsikia Mungu akisema na wewe. Utasikia watoto wako wanapoumwa, Roho wa Mungu atakwambia ya kwamba hichi ni kipindi cha kiangazi, songa mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Simama kwenye nafasi yako umuone Mungu. Simama kwenye nafasi yako kanisani, usipoteze muda. Mwambie jirani usipoteze muda. Hii ni safina ambayo iko kwenye kipindi cha kuelekea mbinguni. Bwana asifiwe. Sana dakika yoyote huwezi kujua Mungu atakuita kwa majira gani. Bwana asifiwe. Na maandiko yakatuambia kwamba kesheni. Haleluya. Hatumpendi Mungu kwa sababu atatupa majumba mazuri. Aha. Hatumpendi Mungu kwa sababu tunataka tuende Ulaya, lakini tunampenda Mungu kwa sababu ndiye mwanzilishi wa safari ya imani yetu, ya kwamba kuna maisha baada ya kuishi hapa duniani. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama kuna mtu ananielewa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Tukirudi kwenye kitabu cha Yona, sina muda mrefu naenda kumaliza. Kitabu cha Yona mlango wa kwanza, ukianzia pale mstari wa kwanza, tutaona madhara ya huyu mtu ambaye alikaa nje ya kusudi la Mungu. Haleluya.
Yona 1 mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza nisomee.
Anasema hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Amen. Amen.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nayo Tarshishi, akajiepushe na uso wa Bwana.
Amen. Amen.
Lakini Bwana aliutuma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Oh yes.
Basi wale mabaharia Wakaogopa.
Amen.